Ndugu Pioneer, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka niwafahamishe jinsi ya kuweka passkey katika application ya Pi kwa wale ambao wamepewa passkey. Kwanza unabonyeza hii mistari mitatu hapo juu baada ya kuingia katika dashboard yako, halafu unakuja chini profile. Ukimaliza profile unashuka chini, kuna sehemu ambao wameandika hiyo add, hii ambao wameandika passkey not added, maana yake hapo haijaadiwa, halafu wameandika add passkey. Kwa unabonyeza add. Baada ya kubonyeza add, hapo sasa unatakiwa kuweka password yako tare, unaweka password yako ya Pi ile uliosajilia mwanzo. Usije kuweka passkey hapo, unaweka password ile uliosajilia Pi. Mfano umesajilia ile ya mwanzo pale, unaambiwa weka namba ya simu, weka password, weka jaza nchi, andika majina yako. Yani mwanzo unasajili pale uliweka password ya Pi. Kwa ndio hiyo ambayo unatakiwa kuweka hapo, hapa unaiandika. Ukishaiandika hiyo password yako, unatakiwa kucontinue. Mimi tayari hapo nimeandika password yangu, na baada ya kuandika password yangu hapo kama ambavyo unaona, natakiwa kucontinue, kubonyeza hapa continue. Baada ya kubonyeza neno continue, utaletewa page ambayo utacontinue tena. Page yenyewe ndio hiyo ambayo inakuja jina lako halisi la ile account ambalo ndo hilo. Baada hapo unarudi chini una continue tare, una continue hapo ambapo wameandika. Baada ya kusha continue ukaletewa lile jina ambalo umesajiliwa akaunti yako. Mfano huyu kasajiliwa Raya Muhammad tare. Kwa hiyo unachotakiwa we ni kuangalia email ambayo unatumia katika hiyo simu yako ndio sahihi ambayo imekaa hapo. Kama sio sahihi, unabonyeza hichi kidde hichi kijimshale hapa, unaletewa zile email zako zote ambazo zipo kwenye simu. Unachagua email gani unataka kutumia, lakini napendekeza tumieni email ambazo umesajilia Pi, tumieni email ambazo umesajilia Pi. Baada ya hapo unabonyeza neno tena continue. Ukibonyeza continue unaambiwa utie screen lock, ile lock yako ya kioo tare. Na hapo jamani, hii inajificha hapa, nyinyi hamwezi kuona kwa sababu hii ni lock ya siri, passkey ni siri yako. Sasa mimi hapa imejificha kwa sababu mimi na rekodi ka video, lakini kama mfano haurekodi wala haijifichi, we mwenyewe tu unaweka lock yako ya screen. Ila najaribu tena kuwasisitiza, kama ni mtu wa kubadilisha password ya kioni mara kwa mara, basi hii itakukosti kwa sababu pengine huenda ukaisahau. Lakini kama si mtu wa kubadilisha mara kwa mara lock yako ya screen, basi na hii hutoisahau. Na angalizo jingine, kama ni mtu wa kubadilisha vile vile lock ya screen, basi na huku pia passkey inaondoka, inabadilika. Sawa. Kwa ukiweka, hakikisha kwamba lock hiyo hauiondoi lock yako ya screen. Kwa mimi hapo naweka lock yangu ya screen tare. Nikishaweka hapo, kuna kide huku chini mimi nabonyeza katika keyboard, hakipo hapo, kipo katika keyboard chini huku, kama kijineno sijui cha kusachia sijui cha kufanyaje, unakibonyeza. Ukikibonyeza inajisoma hapo. Baada ya kujirudi baada ya dakika 2-3 inakaa hapo, maana kwamba tayari umemanage device passkey. Sasa ili ukitaka mfano umebadilisha namba, umebadilisha password ya screen, saa tayari umebadilisha lock ya screen, basi unakuja hapa utakuta kwamba na hii baada ya neno add limekaa neno, baada ya neno manage limekaa neno add, una add tena. Naomba nieleweke vizuri hapo, naomba nieleweke vizuri. Kwa wale ambao wana tabia ya kubadilisha lock screen, ukibadilisha lock screen basi na huku passkey automatic inaondoka mpaka unakuja kuadi tena. Kwa mfano hapo mimi nimeadi, imekaa manage.
Kwa nikitaka kuondoa hii passkey yangu nabonyeza neno manage. Nikibonyeza neno manage kuna kuja neno remove. Neno hilo hapo maana yake mimi nishaiondoa tayari. Hapo nishaiondoa, na nikirudi hapo naambiwa tena nifanyeje? Ni add. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa automatic ukibadilisha lock kule na huku inaondoka inakaa kama hivyo. Kitu chengine sijajua kwa wale ambao wameweka lock zao za screen pattern, au sijajua inakuwaje kwamba pia pale wanatakiwa kutia patani ama lazima watie namba au jina. Sijajua uhalisia wa hilo ni upi, lakini kiufupi nafikiri nimeeleweka katika kuadi passkey ya Pi Network. Tayari ni hivyo tu, na ambaye hajaelewa aje anitafute zaidi tuweze kuelekezana vizuri. Asanteni.